Wana Simba tuungane, tuisapoti, lazima tuitane kwanza, tuungane, alafu tunapiga dua ndio inakuja ile Simba yani.
Nikajua inaanza tu hii Simba na Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Sio tu msikitini, kanisani, hata uwanjani.
Hadi uwanjani.
Safi sana. Leo anasema kwamba Young Africans kwa sababu waliwakosa Machi Mosi, wanataka kufuta ile suluhu ambayo mliipata na kupata ushindi.
Machi Mosi hawakutukosa. Yaani sisi tutawauliza kwa nini walikataa lile goli. Yaani leo tunataka tufunge goli la ushahidi. Tunalipiza goli letu moja, lazima lirudi. Hawakutukosa. Off target hawakuwa nayo. Walitukosa wapi? Wao waliona nyavu zimetikisika. Sasa walitukosa nini? Sisi ndio leo tunataka tuwaulize ni kwa nini walizuia goli letu. Semaji kashasema muamuzi wa leo atakayekataa goli la Simba ataona ujinga wa Simba. Imeisha hiyo.
Lakini ile Yanga ile haikuwa na Pacome, wenyewe wanasema kuna namna, kuna vitu vilikuwa vinakosekana. Yanga hii ya leo Pacome yumo.
Pacome kitu gani? Nyonga zishamchoka. Kakimbizwa na Azam mwanaemba kama kunguru. Pacome ana kitu gani sasa hivi? Sisi pale tuna Ahoua, tuna Chama miaka 18, tuna mwalimu, tuna Libasege. Kuna mzee wa kujitutumua yuko pale. Wewe Pacome, yani mzee wa kujitutumua ni sasa na Pacome watatu.
Acha bwana.
Yani mzee wa kujitutumua sasa na Pacome watatu. Pacome kashazeeka. Chama walichukua wakaenda kumzeesha, lakini Chama amerudi miaka 18. Ndani ya mabeki wawili anakorokocha, anakorokocha, anatoa pasi, mwalimu anamaliza. Chama miaka 18 amerudi miaka 18 mpya. Wewe ulishaona kuna mtu aliyeumbwa ana macho kwenye miguu? Ni Chama peke yake.
We, hii ndio naisikia leo.
Chama anaangalia kule, lakini anapiga pasi inaenda kwa mtu mwenyewe kabisa.
Ana macho kwenye miguu.
Miguu yake ina macho.
Lakini wenyewe wanasema wana Okello naye anapiga pasi.
Okello Mei Mosi alionekana hiyo tarehe 1 mwezi wa 3, Okello alionekana, si alikuwepo? Starboy wao, Starboy anaonekana kwa nani? Kwa Prison, anaonekana kwa Mwembe Makumbi, anaonekana kwa zile timu za chini. Okello mbele ya Simba haonekani hata siku moja. Tulimfunika ile tarehe 1 mwezi wa 3.
Hata Azam FC.
Azam FC anafanya nini? Azam FC juzi wameuza mechi. Azam FC wamejivunja. Alafu mbaya zaidi, Shabalala kashajua hii mechi leo watoboi, kaamua kujivunja miguu mapema, amekwepa lawama babu wa watu. Babu wa watu ameogopa lawama, kashajivunja miguu, hayupo leo. Mimi ndo nakwambia.
Wapata wapi tetesi au
Tetesi wapi? Usitake kujua nimepata wapi. Watu tuna vyombo vyetu vya habari ndani ya carpet.
majasusi?
Majasusi wenyewe ndo sisi. Shabalala kajivunja miguu, kaogopa lawama, kauza mechi kwa sababu Simba anaipenda yule kule, kaenda masilahi, masilahi yenyewe anamtesa. Burudani iko Simba. Sisi kwetu Simba kila mechi ni fainali. Angalia tulichomuonyesha Mafuzo. Tukamuuliza Mlandege mwaka jana alitufungaje? Kimemkuta kitu gani pale? Goli 3 tamu. Imeanza na ya Chama kwanza, amekorokocha mbele ya mabeki wawili. Katoa pasi imemkuta mwalimu, mwalimu kawafundisha kwamba mpira unapigwa hivi. Chama miaka 18, Chama amerudi kwenye miaka 18. Yanga walienda wakamzeesha, wakamwachia kaenda Singida, amerudi nyumbani kwake. Yaani hapa anazeekea, yaani hapa anastaafu kwa heshima Simba. Imeisha hiyo.
Asante.